Ni kazi ambao ni muhimu sana kwa nchi zetu mbili, kazi ya kujenga bomba ya kuleta mafuta kutoka Uganda kupita ndani ya Tanzania mpaka Tanga Port. Hii kazi ni kazi muhimu sana. Tunaona Waganda na Watanzania wanapata kazi, vijana wanapata kazi, wakubwa wanapata kazi, companies mbalimbali zinapata kazi ndani ya nchi zetu na nchi za ng'ambo. Na kwa hivyo wananchi wa nchi mbalimbali na Tanzania na Uganda wameweza kupata pesa.
Sasa kwa utaratibu tuliojiwekea, tunapita kukagua mara kwa mara kuangalia ujenzi unaendeleaje na kama hatua zilizofikiwa ziko ndani ya utaratibu na mipango ambayo imewekwa. Na matarajio yetu kwamba mradi mzima wote wote kama tulivyoambiwa na EACOP, kampuni ya mradi hii, ni kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka 2025 tunatarajia mafuta kuwa yameshapokelewa Chongoleani Tanga, tayari kwenda kwenye soko la kimataifa.
And so I think it's a good project. So even before the crude oil starts moving through the pipeline, we can see some benefits to the community. It's a very good project, and we are happy with what we have seen. And as I've said, we will be continuing to undertake these supervision services together. They're employing a lot of people from Tanzania, young people who are qualified. They are giving opportunities to Tanzanian companies. We have seen some very big Tanzanian companies doing civil works. We have also seen some smaller Tanzanian companies doing smaller works.
Mpaka sasa hivi kwenye ujenzi tuko asilimia 43. Kwa hiyo mwezi wa saba ndo tunatarajia kuanza kumaliza kabisa ujenzi wa kiwanda na kuanza coating. Kwa sababu sasa hivi tuna mashine zote zipo